Wanadamu wameshindwa. Bwana unafanya mambo wanadamu hawezi. Unatoa faraja wanadamu wameshindwa. Unafanya mambo wanadamu unatoa faraja wanadamu wameshindwa. Bwana haufananishwi. Mwambie Yesu haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi na kitu kingine. Sekatayara baba, haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi na kitu kingine. Yesu haufananishwi Bwana na kitu kingine. Mwambie Yesu haufananishwi na kitu kingine kwenye maisha yako. Mwambie wewe peke yako ni Mungu wangu. Mwambie sina Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana. Ninakutumainia wewe Bwana asubuhi ya leo. Ninakutumainia uniguse asubuhi ya leo. Ninakutumainia utembee nami asubuhi ya leo. Rekayarababa. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie sina Mungu mwingine isipokuwa wewe. Tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ndiye taraja yetu Bwana. Wewe ndiye arabuni yetu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Oh, seketayaraba, sekayaraba. Rekarababa satakaya. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Sakatayarabasekete. Hakuna aliye mzuri isipokuwa Bwana Yesu. Yeye Mungu ni mwema wakati wote kwenye maisha yetu. Sataka. Milele. Mwambie tu Bwana Yesu unastahili.
Wastahili wewe Bwana, Wastahili wewe Bwana, Yesu, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana Yesu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana Yewe kupokea utukufu. Yesu wastahili, wastahili wewe Bwana Yesu, Bwana wewe, wastahili wewe Bwana, Yesu wastahili, wastahili wewe Bwana,
Tumekusanyika kwa pamoja kuweza kulisikia neno la Mungu, kuweza Kujifunza kwa pamoja, kisha tutamshukuru Mungu kwa kile ambacho amekitenda ndani ya mwezi huu wote ama kipindi chote katika maisha yetu ndani ya mwaka huu na hata pia miaka iliyopita. Tutamshukuru Mungu kwa pamoja, na ni siku maalum, ni siku maalum ya ibada hii katika eneo moja la kumshukuru yeye. Kwa nini nasema ni siku maalumu? Nikuombe wewe uliye mwandishi, mwanafunzi mzuri ni yule anayependa kujifunza kwa kuandika. Ufungue pamoja nami kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, nitaanza mstari wa 11. Imeandikwa, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake. Amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Ninarudia, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake, kwa kuto kuzishika hukumu zake, kwa kuto kuzishika sheria zake anazokuamuru hivi leo. Katika hatua za maisha yetu ya hapa duniani, siku zote huwa napenda kuyaongea maneno haya kwamba hapa duniani sisi sote ni wasafiri, tunapita. Kuna mahala ambapo Mungu anatupeleka, tunapita wote tuwasafiri. Lakini katika kusafiri kwetu hapa duniani zipo kazi tufanyazo, zipo kazi tunazozitenda ili kupata riziki, ili kupanua mipaka ya maeneo fulani fulani kwenye maisha yetu. Sasa tunaambiwa jihadhari, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Biblia haijasema usije ukamsahau mjomba wako, usije ukamsahau shangazi yako, usije ukamsahau mdogo wako, kaka yako, dada yako, wala binamu. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako, kwa kuwa yeye ndiye akupae hicho ulichokitafuta, hicho ulichokiomba. Lakini inawezekana kwa kufahamu na pengine bila kufahamu, mlango wa baraka unaweza ukafunguka kwenye maisha yetu, ukajikuta hatua ya kwanza ya kushukuru, ukamshukuru mwanadamu, ukaacha kumshukuru Bwana Mungu wako ambaye ndiye yeye akupae hivyo vitu vyote. Jihadhari, usije ukaseme ni nguvu yako. Yeye amesababisha uzima ndani yako, amesababisha afya njema ndani yako. Ndio maana asubuhi unapoamka kwenda kuhangaika, kwenda kutafuta riziki kwa habari ya maisha na ya uzao wako, au amki uliye mgonjwa, unaamka aliye mzima, unasema hiki nimekipata kupitia kazi ya mikono yangu, ni nguvu yangu hii, ni jasho langu hili. Ungekuwa mgonjwa, ungeweza kuamka pale kitandani? Ungekuwa mgonjwa, ungeweza kuamka pale kitandani? Ila kwa kuwa tu wasaulifu, unafikiri kila unachokipata kwa akili yako, kila unachokipata kwa nguvu zako, lakini unasahau yupo ambaye ameachilia pumzi ndani yako, ameachilia nguvu ndani yako, ameachilia na ulinzi ndani yako. Unapotembea kwa macho yako ya damu na nyama, hauoni namna ambavyo adui anavyokuwinda, adui anavyokutafuta, adui anavyotaka kutenda yaliyo mabaya juu yako. Huoni kwa macho yako ya damu na nyama, lakini Mungu leo hii angekufumbua macho ya rohoni, ukaona eneo fulani ambalo ulipita kwenye kile kikwazo, kwenye kile kizuizi, kwenye kile kizingiti, ulipita mahala fulani, lakini si kwa akili zako, si kwa nguvu zako, ila ni neema pekee ya Mungu Yehova ilihusika kwa namna moja ama nyingine, ikakuvusha mahala pale. Hukujua, lakini ukafikiri namna ulivyo, kwamba jinsi nilivyo ndivyo vilivyonisaidia, vilivyonipelekea kuvuka. Naweza nikatoa mfano hapa, ili kusanyiko lililokaa hapa, yuko ambaye leo alikuwa anawindwa. Naongea na mtu sasa, na nena na moyo wa mtu sasa, yuko ambaye alikuwa anawindwa, lakini katika safari yake ya kuelekea ndani ya nyumba ya Bwana hakuweza kumuona aliye adui, hakuweza kumuona aliye mtesi. Yeye anatembea tu, anasema naelekea kanisani, naenda kumwabudu Bwana, naenda kumsifu Bwana, naenda kuliazimisha jina la Bwana. Hayo yalikuwa ni mawazo yako, lakini haukuona mkono wa Bwana ambao aliunyosha dhidi ya yule adui, aliunyosha dhidi ya yule mtesi, aliunyosha dhidi ya yule mtaabishaji. Lakini wewe ulikuwa unakwenda na umefika unafikiri kwa maarifa yako, umefika unafikiri kwa nguvu zako, umefika unafikiri kwa maarifa. Kuna neema ya Mungu ambayo ameachilia mkono wake, yule aliyetaka kuzuia safari yako akashindwa. Asingekuwa Bwana Mungu wako usingekuwa hapa. Naongea na mtu sasa, naongea na wewe sasa. Asingekuwa Bwana Mungu wako usingekuwa pamoja nasi saa hii, ila ni Bwana Mungu wako pekee ambaye amekusaidia, amekupigania, amekutetea mpaka saa hii u ndani ya nyumba yake. Wengi tunafikiri kupata zawadi ya nyumba nzuri ndio Mungu amefanya. Unafikiri kupata gari nzuri ndio Mungu amefanya. Unasahau kabisa kuna wakati hata kale kamkate ka siku moja ulikuwa ukapati, kale kamkate ka siku mbili ulikuwa ukapati. Umeshahama sasa kwenye eneo hilo, Mungu kakuvusha. Ni saa ya kumwambia Mungu, ninakushukuru, nilikuwa ninalia, nilikuwa ninateseka kwa ajili ya kamkate ka asubuhi, ya kamkate ka mchana, ya kamkate ka jioni, lakini umeshanivusha ile eneo. Ni sehemu pekee ya kumwambia Mungu asante. Mungu anapendezwa kwa shukrani, kwa shukrani. Mungu anapendezwa kwa shukrani. Unapomshukuru Mungu na yeye anafarijika. Ni sawa na mzazi ndani ya nyumba, unapomletea mtoto zawadi akasema baba asante, unapata faraja ndani ya moyo wako, unajisikia tena kumbebea zawadi. Lakini ukimletea akakaa kimya, maana yake anakuvunja moyo, maana yake anakukatisha tamaa, huwezi kurudi tena na ile zawadi. Kama ukuweza kushukuru kwa kile kidogo, hata kwa kikubwa hutaweza kushukuru. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu wetu hivi leo. Ukimshukuru kwa kile kidogo, atafanya kwa kile kikubwa. Shukrani yetu sio paka uone ule muujiza mkubwa. Haitoshi, muujiza mkubwa wenyewe unaambatana kwa kung'ang'ania.
Unaweza kusema nilikuwa sina kiwanja. We unaangalia kiwanja, ndani yako kuna ugonjwa. Kiwanja angeweza kukupa, atakiishi nani? Lazima ashughulike na tiba kupitia ugonjwa uliokuwa nao, afya iingie ndani yako, ndipo kile kitafuata. Ataanza kushughulika na hiki, lakini unasema mbona mwaka unaisha sijakipata kile.
Amen.
Ana uwezo hata sahihi kufanya. Je, akifanya, una uhakika wa safari juu ya afya uliyokuwa nayo? Una uhakika wa safari juu ya kesho yako? Anahakikisha kwanza muhimili na chanzo cha safari yako, ndipo ayatimize haya yatakayokufanya uketi na kuishi pale ulipokuwa unapatarajia.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa shukrani.
Amen.
Kabisa. Usipoweza kushukuru kwa kidogo ulichokuwa nacho, hata kwa kikubwa huwezi kushukuru.
Amen.
Lakini kuna watu wanasubiria ufanyike muujiza mkubwa ndo ajue Bwana ametenda. Ngoja niongee na mtu sasa, simfuati na mwapisha, atakuja mbele, alafu utaona ni kitu kidogo tu Mungu amekifanya kwake. Kidogo tu amekifanya kwake. Yamkini kwa akili za kibinadamu unaweza ukaona ni jambo tu la kawaida, ama ni wajibu wake Mungu kufanya hivyo, sawa. Lakini kama ni wajibu wake, wajibu wako na wewe uko wapi kwake? Kama yeye anawajibika kwa sehemu kwako, na wewe uwajibikaji wako kwake kwa sehemu uko wapi? Amen, amen.
Amen.
Nazungumzia kwa habari ya shukrani. Somo langu tu ni shukrani, shukrani, shukrani kwa nani? Kwa Bwana Mungu wetu.
Amen.
Shukrani kwa nani? Kwa Bwana Mungu wetu.
Kwa Bwana Mungu.
Kuna watu wanapumulia gesi na wengine ndio wanawekewa gesi kwa muda huu kabisa. Nini? Ile hewa, pumzi inapotea, anawekewa gesi. Toka umetoka ndani ya tumbo la mama yako unasikia tu kuongezewa, kuwekewa. Haujawahi kuwekewa. Ni sehemu pekee tosha ya kumwambia Mungu nashukuru, mimi ni nani na yule ni nani? Mimi ni nani? Usiangalie vile vikuu, hivi vidogo uviangalie, na hivi ndio vikuu kuliko vile unavyoviwaza, kwa kuwa mawazo yetu si mawazo yake na njia zetu sio njia zake. Kile unachokiwaza wewe sicho anachokiwaza yeye. Ile njia unayoifikiria wewe sio njia anayoifikiria yeye kabisa. Moyo wa shukrani. Ukijifunza kushukuru, ukijifunza kushukuru, narudia tena, ukijifunza kushukuru, kuna mambo mengi sana utayaona kwenye maisha yako, na ni mkono pekee wa Mungu Yehova atakaonyoosha kukushindia wewe, kukupigania wewe.
Amen. Amen.
Lakini neno la Mungu kutoka kitabu chake cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka ule wa 14, tumeona kila sehemu, angalia, jihadhari. Maana yake ni nini? Tuchukue hatua. Kuna mtu anaweza akasema ni kwa nguvu zangu, ni kwa akili zangu. Nakwambia hivi, ulichonacho sio kwa nguvu zako wala sio kwa akili zako.
Amen.
Narudia tena, ulichonacho sio kwa nguvu zako wala sio kwa akili zako, bali ni neema pekee ya Mungu Yehova iliyosababisha hayo yote uliyokuwa nayo, iliyosababisha hivyo vyote ulivyokuwa navyo.
Amen.
Hapa katikati palikuwa pana wanyang'anyi, lakini Mungu akasimama kinyume na wale wanyang'anyi. Ukapita bila zala lolote, ukapita bila shida yoyote, ukaelekea paka kwenye lile kusudi ambalo ni kusudi la milele Mungu ambalo aliliweka ndani yako.
Amen.
Naongea sasa na moyo wa mtu mmoja, na nena nao kwa sauti kuu tatu. Mwisho wangu wa kunena ni sauti kuu tatu. Kwa sauti ya kwanza naongea na wewe wakala mwanadamu, siongee na masikio yake. Naongea na wewe wakala mwanadamu ambaye umepanga vizuizi, Umepanga vikwazo, umepanga kumpinga. Naongea na wewe sasa, mahala popote pale ulipo, wewe ni roho, una masikio na sauti hii unaisikia. Na kuagiza kwa jina la Yesu, na kuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, uliyekuwa na mpango huo wa kumpinga, wa kumzuia ashindwe kufika kwenye shukrani ya leo, kumshukuru Bwana Mungu wake, naongea na wewe sasa na kuagiza, achia hiyo miguu na kutembeza mbele mahala nilipo. Achia hicho kiti na kutembeza mbele mahala nilipo, na kigeuza kwa moto, na ardhi na ichemsha kwa moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ardhi uliyoikanyaga na ichemsha kwa moto wa damu ya Yesu. Kitu ulichokikalia na kigeuza kuwa moto wa damu ya Yesu. Kuanzia saa hii nashindana na yeye aliyekuwa anakuzuia, aliyekuwa anakupinga. Usikanyage ardhi hii siku hii ya leo, usifike ndani ya nyumba hii siku hii ya leo, na kutembeza mbele kwa sauti ya kwanza, choo kwa jina la Yesu, na kutembeza mbele nilipo kwa sauti ya pili, choo kwa jina la Yesu, na kutembeza mbele kwa sauti ya tatu iliyo kuu, choo kwa jina la Yesu, na kuagiza malaika Mikaeli, kamata miguu hiyo, kamata miguu hiyo, mlete mbele mahala nilipo, mlete mbele mahala nilipo. Unakuja sasa kwa mamlaka ile ile, kwa uweza ule ule, kwa nguvu ile ile itokaye juu mbinguni, na kuagiza, na kuagiza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, uliokuwa unamzuia siku hii ya leo, uliokuwa unampinga kwenye safari siku hii ya leo, asema Bwana, unakuja. Huna mamlaka juu ya huo mtego kwa habari ya maisha ya mama huyo. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka juu ya huo mtego. Ule mtego ambao ulitegwa kwenye kizingiti cha mlango wa nyumba yako. Moja, naongea na wewe ambaye walitega mtego kwenye kizingiti cha mlango wa nyumba yako. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, Aba ndio jina lako, nalituma neno lako, nalituma neno lako, ulimwengu wa roho, kwenye ule mguu wa kulia, kwenye kidole kile, kwenye ule mguu wa kulia, kwenye kile kidole ambacho wamefanya ni lango, ni lango, ni lango. Moto unakwenda, moto unakwenda, moto unakwenda, moto unakwenda, moto unakwenda, na kwenda paka kwenye ule mguu wa kulia, na kwenda paka kwenye ule mguu wa kulia, na mimi na moto wa damu ya Yesu, na mimi na moto wa damu ya Yesu, na mimi na moto wa damu ya Yesu, na mimi na moto wa damu ya Yesu. Wewe wakala wa kuzimu, wewe wakala wa kuzimu, unayefanya ni lango lako la kuingilia, unayefanya ni lango lako la kuingilia, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Lilitoswa jeshi la Farao, na adui yako anatoswa leo, na adui yako anateswa leo.
Amen.
Ninaagiza kuanzia saa hii na kuona kwenye huo mguu, huwezi ukapinga, huwezi ukazuia. Hii ni mamlaka itokayo juu mbinguni. Hii ni mamlaka itokayo juu mbinguni. Kiti ulichokikalia na kigeuza kuwa moto, na kigeuza kuwa moto, na kigeuza kuwa moto. Ile mipango, ile mipango, ile mipango ya kuzimu na iharibu, ile mipango ya kuzimu na iteketeza, na iteketeza, na iteketeza kwa moto lao. Sitawaacha, sitawaacha, sitawaacha. Wewe ni wakala mwanadamu uliyetenda hayo. Unatenda kazi za kuzimu na mimi natenda kazi za mbinguni juu. Rudi Baba, nalituma neno lako kwenye kizingiti cha mlango wa ile nyumba, kwenye kizingiti cha mlango wa ile nyumba. Nataka niongee naye huyo mama, niongee na wale watu, ni kitu gani walikuwa wanampinga. Nalituma neno lako kwenye kizingiti cha mlango wa ile nyumba. Neno hilo likawe moto moja. Neno hilo likawe moto kwa sauti ya pili. Neno hilo likawe moto kwa sauti ya tatu. Wateketee, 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 wateketee ulimwengu wa roho, wateketee ulimwengu wa mwili. Kuanzia saa hii ni wakala mwanadamu aliyekaa ndani ya huo moyo, ana control mapigo ya moyo. Naongea naye sasa kwa kuwa ni roho ana masikio. Naongea naye sasa kwa kuwa ni roho ana masikio. Nanena naye sasa kwa kuwa ni roho ana masikio. Hama ndani ya huo moyo, hama ndani ya huo moyo. Unanisikia? Watakwenda popote watakapokwenda kwa ajili ya kazi ya Bwana. Watafika popote watakapotakiwa kufika kwa ajili ya kusudi la Bwana.
Wakae nyumbani tu, hatutaki safari, waende wapi?
Naongea na wewe ndani ya huo moyo. Naongea na wewe ndani ya huo moyo. Naongea na wewe ndani ya huo moyo. Navunja mikataba yako, navunja maagano yako, ulimwengu wa ulimwengu wa mwili, nayavunja maagano hayo, navunja mikataba hiyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe unaye control, wewe mjumbe wa kuzimu, wakala wa kuzimu, achia kiungo hicho, achia moyo huo, achia, achia, achia. Hii ni amri. Hii ni amri, hii ni amri, naamuru uachie. Hii ni amri, naamuru uachie. Ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka. Hilo ni pando, ng'oka sasa, ng'oka. Hilo ni pando, hilo ni pando ambalo Baba hakulipanda ndani yake. Ninaamuru ng'oke, ninaamuru ng'oke, ninaamuru ng'oke, ninaamuru ng'oke kwa damu ya Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu Yesu. Na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa kwa damu ya Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu unang'oka. Achia kiungo hicho, nenda, nenda unakotakiwa kwenda. Mizimu iachie mzimu huo, mzimu wa ukoo. Naliona joka ni mzimu wa ukoo, naliona joka ni mzimu wa ukoo, limeshikilia safari za ukoo, ukoo wa baba, limeshikilia safari za ukoo, ukoo wa mama. Naongea na joka wewe, naongea na joka wewe, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kufyeka kwa makali ya upanga, na kufyeka kwa makali ya upanga, na fyeka vichwa vya hilo joka. Joka unashikilia baraka, safari za ukoo, safari za ukoo. Naongea na wewe, hama sasa, hama sasa. Safari, safari, safari. Fanya biashara, takiwa kwenda paka Dubai, takiwa kwenda paka Dubai, utakiwa kwenda mpaka nje ya nchi kufungasha ile biashara, lakini wamekaa kwenye miguu hiyo, wamekaa kwenye miguu hiyo kama kifungo. Kwa moto wa Bwana na amuru wayeyuke, na amuru wayeyuke, uachiliwe, na amuru wayeyuke, uachiliwe. Safari ianze, safari ianze, safari ianze, safari ianze, safari ianze, safari ianze, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Safari ianze hiyo, safari ianze hiyo, safari ianze hiyo, safari ianze hiyo, paka ng'ambo, paka ng'ambo, paka ng'ambo, paka ng'ambo. Unakwenda sasa, unakwenda sasa. Naiona bachela yako nje ya nchi, utaifuata, utafika. Elimu yako, elimu yako ya chuo, elimu yako, elimu yako, utafika. Hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Unayetakiwa kuwa mhubiri utakuwa mhubiri sasa. Unayetakiwa kuwa mhubiri utakuwa. Na amuru kuanzia saa hii, miguu hiyo ipokee neema sasa, miguu hiyo ipokee neema sasa ya kufika ng'ambo, ya kufika unakotakiwa kufika. Pokea neema hiyo. Hebu sema napokea.
Napokea kwa jina la Yesu.
Rudia tena, sema napokea kwa jina la Yesu.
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 Kama ni binti uko hapa, kumbe hata mchumba naye anaweza akafungwa, anaweza akafungwa. Nafungua miguu yake mahala alipo, nafungua hatua za baraka zake mahala alipo, nafungua ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Kwa mkono wa Bwana uwakutanishe, kwa mkono wa Bwana uwakutanishe. Nafungua ulimwengu wa roho, nafungua ulimwengu wa mwili, mahala alipofungiwa nafungua kwa mamlaka damu ya Yesu, nafungua kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Baba, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Baraka, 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 baraka ya mkono wa mama huyo, baraka ya mkono wa mama huyo, baraka ya mkono wa binti huyo. Natamka kuanzia saa hii iachiliwe. Ikiwa kuna mtu anatumia, ikiwa kuna mtu anaishi kupitia mkono huo, wanaishi kupitia mkono wako, ni baraka za mkono wako. Wanaishi, wanaishi kupitia baraka za mkono wako. Ulimwengu wa roho, na agiza baraka ile irudi kwako kwa sauti ya kwanza. Ikifika tatu mnaachia. Kwa sauti ya pili, na agiza ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, achia baraka hiyo na iamuru irudi kwako. Kwa sauti ya tatu iliyo kuu, hakuna awezaye kupinga, hakuna awezaye kuzuia. Hii ni mamlaka itokayo juu mbinguni, na agiza kuanzia saa hii kwa sauti ya tatu iliyo kuu, achia hiyo baraka irudi kwa mwenye nayo. Kama ulitakiwa kuendesha uendeshe, kama ulitakiwa kujenga ujenge, kama ulitakiwa kutawala na kumiliki utawale na kumiliki sawa sawa na neno lake. Sisi unaniona nimesimama madhabahuni, mimi nawaitaga wapuuzi, na wao wamesimama kama nilivyosimama kabisa. Wamejificha kwenye mwamvuli wa dini, wakilitaja jina la Yesu. Kumbe ulitakiwa wewe ndio useme kwa jina la Yesu. Wamebeba kiungo cha sehemu ya mwili wako. Unaona mtu anasema pokea, ulitakiwa useme wewe pokea. Utakapopokonya kuamuru baraka ule mkono uje kwako, utashangaa vitu fulani fulani vinapungua, sifa fulani fulani zinapungua, nguvu fulani fulani zinapungua, vimerudi kwa muhusika. Baba, kwa namna ya rohoni na unyosha mkono huu kwenye utosi wa kichwa cha huyo binti, kwenye utosi wa kichwa cha huyo mama, na unyosha mkono kwa namna ya rohoni, na agiza kuanzia saa hii ile nyota iliyoko kwenye madhabahu fulani, ile nyota iliyoko kwenye madhabahu fulani ni nyota ya mtoto wako huyo, ni nyota ya mtoto wako huyo, ni nyota ya mtoto wako huyo. Kwa namna rohoni, kwa namna rohoni, na iamuru njoo, na iamuru njoo, na iamuru njoo, na iamuru njoo, kwa damu ya Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa damu ya Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, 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 kwa damu ya Yesu njoo, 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 kwa damu ya Yesu njoo, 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 kwa damu ya Yesu njoo, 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 kwa damu ya Yesu. Naitoa sasa, naitoa sasa, mahala inapotumika, mahala inapotumika, na iamuru ije kwako, na iamuru ije kwako. Na hesabu mpaka tatu, ingie ndani mwako. Moja ya fedha, ya biashara, moja, na iamuru ije. Mbili, na iamuru ije. Huwezi kuzuia jambo aliloliruhusu Bwana, huwezi kuzuia jambo aliloliruhusu Bwana. Kwa sauti ya tatu na agiza nyota hiyo ya fedha, ya biashara, Ya elimu ije kwako, ije kwako, ije kwako, ije kwako, na iamuru ingie, na iamuru ingie. Uanze kuyaishi maisha yatokanayo na hiyo nyota, uanze kuyaishi maisha yatokanayo na hiyo nyota, uanze kuyaishi maisha yatokanayo na hiyo nyota. Yaishi sasa, yaishi sasa, yaishi sasa, yaishi sasa. Naamuru ulimwengu wa roho, naamuru ulimwengu wa roho, yaishi kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Nageuka.
Nageuka.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Kila kiungo.
Kila viungo.
Kila kiungo.
Kila kiungo.
Cha mwili wangu.
Cha mwili wangu.
Nakigeuza.
Nakigeuza.
Kuwa moto.
Kuwa moto.
Kwa namna.
Kwa namna.
Ya rohoni.
Ya rohoni.
Nachomoka.
Nachomoka.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Nakwenda.
Nakwenda.
Mpaka mahala.
Mpaka mahala.
Ilipo.
Ilipo.
Asili.
Asili.
Ya maisha yangu.
Ya maisha yangu.
Naifuata.
Naifuata.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Naifuata.
Naifuata.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ile asili.
Ile asili.
Ya utawala.
Ya utawala.
Naiishi.
Naiishi.
Ile asili.
Ile asili.
Ya utawala.
Ya utawala.
Naiishi.
Naiishi.
Ile asili.
Ile asili.
Ya huduma.
Ya huduma.
Naiishi.
Naiishi.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Naipanua.
Napanua.
Mipaka yote.
Mipaka yote.
Ya mafanikio yangu.
Ya mafanikio yangu.
Ya asili yangu.
Ya asili yangu.
Naipanua.
Naipanua.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Naipanua.
Naipanua.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Unajua sisi sote ni watoto wa Mungu ambaye ni Bwana Mungu wetu. Lakini kuna majira fulani, kuna nyakati fulani tunazozipita ama tunazoziishi kwa shida, kwa tabu, kwa matatizo, lakini siye Mungu anayeyaleta hayo. Wapo kabisa mawakala wa shetani. Mawakala wale ndio wanaotumika kutenda huo uharibifu, ndio wanaotumika kuleta hiyo shida. Lakini nao mawakala hawatoki mbali, sawa sawa na neno la Bwana kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake, wa karibu yake. Anatokea hapo ndio anayesababisha hiyo shida, ndio anayesababisha hiyo tabu, ndio anayesababisha hayo matatizo. Ili shida na hiyo tabu iondoke, msababishaji anatakiwa aondoke. Shughulika na shina, shughulika na chanzo kinachozalisha hayo.
Amen.
Utakuwa umetatua lile tatizo ama ile shida.
Amen.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Unaona, kuna mahala ambapo tunapita maeneo magumu sana, lakini ni Mungu anayehusika kwa namna moja ama nyingine, anatusaidia, anatutoa kwenye ile shida, Anatutoa kwenye ile tabu, na sisi hatujui aliyenyosha mkono na kunishindia haya, aliyenyosha mkono na kunipigania haya ni nani? Tunatakiwa tuwe na ufahamu wa kujua na kutambua kwamba napaswa niyafanye haya. Yapi? Nimshukuru Mungu katika hili. Yeye amenisaidia. Nilikuwa sili, sasa ninakula. Nilikuwa silali, sasa ninalala. Nilikuwa sicheki, sasa ninacheka. Kuna mtu yuko hapa katikati yetu, lakini maisha yake yalikuwa ni ya huzuni. Mtu mwenye huzuni nyingi, amani haimo ndani yake, furaha haimo ndani yake. Warau sasa amani imerejea tena kwa neema ya Mungu, furaha imerejea tena kwa uwezo wa Mungu.
Amen. Amen.
Unapaswa kumshukuru Mungu, unapaswa kumwambia asante kwa kuwa nilikuwa mwenye huzuni miaka yote na sasa ni mwenye furaha siku zote. Nilikuwa mwenye kilio miezi yote na sasa ni mwenye kicheko siku zote. Unapaswa kumrudia yeye na kumwambia asante, ni wewe ulioyafanya haya, sio kwa nguvu zangu, kwa maana hata hizo nguvu zangu zatoka kwako, kwa maana hata hayo maarifa yangu yanatoka kwako, kwa maana hata hiyo neema uliyoiachilia inatoka kwako. Wewe ndiye wa kushukuriwa na kushukuru wewe, Mungu pekee na sio mwanadamu.
Amen.
Napendaga kuambia watu siku zote, unaweza ukamwombea baadaye akamwambia mchungaji, asante sana, umeniombea, umenisaidia, nimepona. Naambia ashukuriwe Mungu kwanza. Mimi na wewe tumshukuru Mungu kwanza kwa kuwa ni yeye aliyefanya, aliyetenda kupitia mtumishi wake. Hawezi kukiachia kile kiti akashuka yeye kama yeye, bali kwa kupitia mtumishi wake akafanyika uponyaji kwako. Ashukuriwe yeye.
Amen.
Amen.
Yeye ndo mwenye nafasi ya kwanza, ya pili wapewe hao wengine, lakini yeye ndiye mwenye nafasi ya kwanza.
Amen. Amen.
Sasa ni nini cha kujifunza katika maisha yetu ya hapa duniani tunayoyaishi, tunayoyapitia, kupitia yale mema ambayo Mungu anatutendea? Una kila sababu ya kumwambia asante. Tumeanza tarehe 1 Septemba. Leo ni Septemba ngapi?
29.
29.
Ndio.
Mwezi huu una siku ngapi?
30. 30.
Nasikia wengine wanasema kwani mimi mfanya kazi? Mpaka nizijue tarehe. Una siku ngapi? Bado siku ngapi?
30. 1.
Kesho.
Ndio.
Sasa kuna mtu hapa anatakiwa mwambie Mungu asante kwa kuwa sijakufa mwezi huu. Yaani kuna watu walitaka ufe mwezi huu. Nikitaja watu mtu anashangaa, mchungaji, kuna watu wanataka. Kama ambavyo Mungu ana mawakala wake hapa duniani, ana watendakazi wake hapa duniani, ndivyo ambavyo na shetani ana mawakala wake hapa duniani, ana watendakazi wake hapa duniani, ndio wanaotenda kazi nao.
Amen.
Na hata watumishi wa Mungu, Mungu ndio wanaotenda kazi nao. Kuna mtu mmoja wawili waliozaliwa mwezi wa 9, hebu simama juu. Samani. Kama umezaliwa mwezi wa 9, simama juu. Simama tu ulipo. Mwezi wa 9. Aha. Upande huu mko wawili, hamkutakiwa. Ila hadi leo ni neema ya Mungu. Ninapoongea hivi lazima mioyo yenu lazima tu italipuka kabisa. Huu ni mwezi wa 9, walitaka ufe mwezi wako wa kuzaliwa, hata kufa, bali ataishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu Yehova. Wewe uliyezaliwa mwezi wa 9, tamka maneno haya pamoja nami, afu utawasikia wale wajumbe. Tamka maneno hayo uliyezaliwa mwezi wa 9 ukiwa huko huko.
Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na utegua ule mtego wa mauti mliouandaa mwezi huu wa 9 juu yangu.
Kuanzia sasa nautengua ule mtego wa mauti uliouandaa mwezi huu wa tisa juu yangu.
Kwa sauti ya kwanza fyatuka, kwa sauti ya pili fyatuka, kwa sauti ya tatu fyatuka.
Sauti fyatuka, sauti ya fyatuka, sauti ya tatu fyatuka.
Tulia sasa. Anayefyatua ni Mungu, sio mimi, ni Mungu. Hafi mtu. Hafi mtu. Hafi mtu. Ni kitu kidogo tu cha kumwambia Mungu asante. Tokea tarehe 1 mpaka hivi leo, mitego mingi imetegwa barabarani. Na uona mtego wa ajali ya gari, ani umetegwa barabarani. Kifa aligongwa kwa hawakosi sababu, alikufa kugongwa na gari, amekufa kwa ugonjwa. Utakufa wewe kwa huo ugonjwa, utakufa wewe kwa hiyo ajali. Ninaagiza sasa kwa sauti kuu tatu, mauti ambayo imekuwa ikiatamia ndani yako mwezi huu wote mpaka siku hii ya leo, na ifyatua na ipeleka chini kuzimu, na ifyatua na ipeleka kuzimu chini. Kwa sauti ya tatu, na ifyatua mauti hiyo na ipeleka kuzimu chini, iende. Jini wa mauti uliyetumwa kusababisha mauti, itii mamlaka na kuamuru piga kona, na kuamuru piga kona, rudi ulikotoka. Na batilisha matokeo yenu, na ipindua ile meza ya matokeo ya uharibifu, na ipindua ile meza ya matokeo ya uharibifu, na ipindua ile meza ya matokeo ya uharibifu. Kuanzia saa hii, mauti hiyo haina nguvu juu yako tena, kwa njia ya ugonjwa, kwa njia ya ajali, kwa njia ya kuchanganyikiwa, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya kulogwa. Na iondolea uweza wa kutenda kazi ndani yako, na iondolea uweza wa kutenda kazi ndani yako. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, uliyekaa ndani ya mtu huyo kusababisha mauti hiyo, ng'oka, rudi kamwingia aliyekutuma. Ng'oka, rudi kamwingia aliyekutuma. Nisaidie huyo binti huyo aje mbele mara moja. Nitazame, nitazame. Na mimi kuna ambao nataka nitazamane nao. Naagiza kuanzia saa hii, uliyeshikilia ufaulu, achia ufaulu. Uliyeshikilia ufahamu, achia ufahamu. Uliyeshikilia akili, achia akili kuanzia saa hii. Rudi ulikotoka. Naongea na wewe sasa, rudi ulikotoka. Nanena na wewe sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga makao yako, naipiga ngome yako, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Naifungua akili iliyofungwa, naiponya akili iliyologwa, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kifungo chochote, ewe kifungo cha akili, yeyuka kwa moto wa Bwana, kama mshumaa uyeyukavyo katika moto. Na nena, ewe jini uliyekaa kama kifungo kwenye akili hiyo, ewe joka uliyekaa kama kifungo kwenye akili hiyo, yeyuka kwa moto wa Bwana, yeyuka kwa moto wa Bwana. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo, ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo. Achia sasa maisha yake, maisha ya ufaulu. Naongea na wewe, achia maisha ya ufaulu, achia maisha ya ufaulu. Natamka atafaulu.
Hebu weka mkono kwenye utosi, kila mmoja utamke haya maneno. Sema: kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa naiponya akili yangu iliyologwa kwa miaka mingi, naiponya ile akili ya shule, ya biashara, ile akili ya mafanikio kwenye maisha yangu, ninaiponya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Akili yangu iliyologwa kwa miaka mingi, naiponya ile akili ya shule, ya biashara, ile akili ya mafanikio kwenye maisha yangu, ninaiponya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kifungo cha akili na kiyeyusha kwa moto wa damu ya Yesu.
Kila kifungo cha akili na kiyeyusha kwa moto wa damu ya Yesu.
Aliyekaa kwenye ufahamu wangu na muamuru, achia, achia ufahamu wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Aliyekaa kwenye ufahamu wangu na muamuru, achia, achia ufahamu wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba mnishikie matumbo akina mama, akina baba mnaweza mkashika viuno. Kuna uzao, kuna mama yuko hapa na mwanaye hayupo hapa, lakini akili ya yule mtoto imechezewa, wamekamata na ufahamu. Talituma neno la Bwana litafanyika ukombozi kupitia uzao wa tumbo hilo. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa ni wewe pekee uonaye sirini. Ninakushukuru kwa kuwa ni wewe pekee uonaye sirini. Ninaomba mara hii tu kwa damu ya Yesu. Ninaomba mara hii tu kwa jina la Yesu. Nakomboa uzao wa tumbo hilo. Nakomboa uzao wa kiuno hicho. Baba, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, nalituma neno lako ulimwengu wa roho. Nakomboa akili ya mtoto yule wa kike wa kiume aliyezaliwa kupitia tumbo la mama huyo, kupitia kiuno cha baba huyo. Nalituma neno lako ulimwengu wa roho sasa. Nalituma neno lako ulimwengu wa roho sasa. Kwa sauti ya kwanza, nakomboa akili ya kijana yule, nakomboa akili ya binti yule, nakomboa na ufahamu wake ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nakomboa ulimwengu wa roho, nakomboa ulimwengu wa roho kuanzia saa hii. Waliokaa kuchezea ufahamu wa uzao wa tumbo hilo, naongea na wewe mjumbe wakala mwanadamu, naongea na wewe mjumbe wakala mwanadamu, wewe unayechezea uzao, unayechezea uzao, wewe umeshikilia akili, umeshikilia ufahamu wa mtoto yule, akili ya mtoto yule, na kulipua kwa moto wa Bwana, na kulipua kwa moto wa Bwana, na kulipua. Lipuka, lipuka, achia ufahamu wake, achia, achia akili ya yule kijana, achia akili ya yule kijana, achia akili ya yule kijana. Nanena na wewe, nanena na wewe, nanena na wewe, achia akili, achia akili ya kijana yule, achia akili ya kijana yule. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, naifungua akili ile, naifungua akili ile kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naiponya kwa damu ya mwana kondoo. Ni akili ya kijana yule, ni ufahamu wa kijana yule, na uponya, na uponya kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Neno lako likawe uponyaji juu ya uzao wa tumbo hilo, neno lako likawe uzima juu ya uzao wa tumbo hilo. Asipatikanike wa kurogwa tena, asipatikanike wa kufungwa akili wala ufahamu tena. Kumbukumbu irejee, akili irejee, ufahamu urejee kuanzia saa hii kwa jina la Baba, Mwana. Umemkosa nani? Umemkosa nani? Alafu
Mpaka tuue. Mpaka tuue. Mpaka tuue. Mama yake tulikuwa tushachukua kila kitu. Tulishachukua kila kitu kwa mama yake.
Kwa hiyo mmeenda?
Tumeenda kwa mtoto wake. Mpaka tuue. Mpaka tuue, mpaka tumwage damu.
Mpaka tumwage damu, hatutulii mpaka tumwage damu.
Hebu sema maneno haya.
Hatutulii mpaka tumwage
Sema kwa damu ya Yesu. Ukiwa umeshika maeneo hayo hayo, kama ni mwanaume ama mama, sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naweka sheria ulimwengu wa roho, naweka sheria ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naweka sheria ulimwengu wa roho, naweka sheria ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, waliozoea kunitaabisha familia yangu, uzao wangu, kuanzia sasa, watakapojaribu kunyoosha mkono wao, na uachilia upanga wa Bwana
Waliozoea kuitaabisha familia yangu, uzao wangu, kuanzia sasa, watakapojaribu kunyoosha mkono wao, na uachilia upanga wa Bwana umwage damu juu yao. Amen. Kwa hiyo wakikukosa wewe wanachungulia uzao.
Amen.
Mimi nasema inawezekana.
Amen.
Mimi nasema inawezekana.
Amen.
mpaka tumwage damu, haiwezekani.
Damu ya huyo mtoto mnayoitaka na ichanganya na damu ya Yesu, na mwili wa mtoto huyo kuanzia utosi mpaka uwayo na ugeuza kwa mwali wa moto. Haya, jibu tena kama una faida naye.
Tumemsaka mamake, tumemsaka mamake, tumemsaka mamake, kila kitu tushachukua, tumemsaka, tumeshindwa. Alafu kakimbilia kwako, kakimbilia kwako, kakimbilia kwako, tumemsaka. Haiwezekani, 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 lazima tumwage damu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Anayesema haiwezekani ni mwanadamu, sio shetani huyo. Mtu ndo anazungumza haiwezekani, sio jini. Lazima mwezi gani mnatarajia?
Tumwage damu.
Angalieni itamwagika ya kwenu. Hebu sema kuanzia sasa, yoyote yule anayepanga mabaya juu yangu, juu ya uzao wangu, mabaya yale na yageuza yamrudie yeye kwa jina la Yesu.
Yeyote anayepanga mabaya
Mabaya yale na yageuza yamrudie yeye kwa jina la Yesu. Naongea na wewe wakala wa kuzimu unayejadili mabaya juu ya maisha yangu, unayejadili mabaya juu ya uzao wangu, kuanzia leo utakapojaribu kuyajadili mabaya hayo, ninaamuru kuanzia sasa yakurudie wewe, siku ile ile, saa ile ile, muda ule ule, ya kupate wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
na wewe wakala juu ya maisha yangu, kwanza ya kurudie wewe siku ile ile, saa ile ile.
Amen. Usikubali. Wao wanajifanya wana maarifa sana, na sisi pia Bwana ametupa maarifa zaidi yao.
Amen.
Na sisi Bwana ametupa maarifa zaidi yao.
Amen.
Wewe utakapojaribu sio dhambi.
Amen.
Ukiona nakwambia sifi leo wala kesho, sitamki tu hivi hivi kwa kufurahisha maini. Nilishasimama kinyume. Uweze ukasema sifi leo wala kesho mpaka wakati wa Bwana utimie, alafu umekaa.
Amen.
Hapana, ulishashughulika na hiyo mikataba ya mauti ya aina yoyote ile, popote pale. Unasimama kinyume kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, umesema kwenye neno lako miaka ya mwanadamu ya kuishi ni miaka 120. Kwa kawaida mwili wa mwanadamu haukumbwa kwa magonjwa. Asili ya mwili wa mwanadamu sio magonjwa. Nalisogelea gala lako, najivika silaha zote zenye uweza katika Bwana. Nasimama kinyume na mauti yoyote itakayotengenezwa juu yangu. Ni mauti kwa njia ya ugonjwa, kwa njia ya ajali, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya kuchanganyikiwa, kwa njia ya kurogwa, kwa uchawi wa aina yoyote ile, uwe wa kitabu ama wa tunguli, na vunja vunja na haribu vikao vyote vya uharibifu vinavyonikalia juu yangu ama juu ya uzao wangu. Nasimama kinyume nao, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, nakataa kuanzia Sahi uliyepanga mauti juu yangu kwa tarehe ile ile, kwa siku ile ile, kwa wiki ile ile, kwa mwezi ule ule, kwa mwaka ule ule, utaenda wewe. Shimo ulionichimbia utatumbukia wewe, na ndipo litakapotimia lile andiko, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, na watumbukiza wote mnaojadili mabaya juu yangu, mnaojadili mauti juu yangu. Haitoshi, imeandikwa sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu Yehova. Na imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Silaha ya mauti haitafanikiwa kwa njia ya ajali, haitafanikiwa kwa njia ya moto, haitafanikiwa kwa njia yoyote ile, haitafanikiwa. Na watangazia ulimwengu wa roho kwenye makao yenu ya kuzimu ya angani, kwenye makao yenu ya kuzimu ya baharini chini ya bahari, kwenye makao yenu ya kuzimu nchi kavu, iwe milimani, maporini, mapangoni, isikieni sauti hii. Mimi sio wa leo, mpaka wakati wa Bwana utakapotimia. Nafunga roho zote zinazonifuatilia kwa njia yoyote ile, hazitaniona. Najifunika kwa uweza na nguvu ya damu ya Yesu. Na alialika jeshi linizingire pande zote. Mtakaponitafuta hamtaniona mimi, hamtakutana na mimi. Kuanzia saa hii nagawanyika, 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 hamtaniona. Wameshanitafuta sana, naweza nikawaapisha wanga ndani ya watu. Kuna mmoja alikuja akakuta watu wanne, ajui mchungaji Rafaeli ni yupi. Anaona mbona wanne yuko hapa, mbona mko wanne? Sasa wanashindwa kwamba la hili tupige kwa yule. Ni maarifa tu. Ninapolala nasema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu kwa neema yako umenisaidia hii yote, umenilinda kuanzia asubuhi, mchana, jioni na usiku. Umefika wakati wa kupumzika, najikabidhi mikononi mwako. Ninaomba mara hii tu Baba, nageuka sasa kwa namna ya rohoni. Watakapokuja hawatanikuta kama walivyozoea. Jana walikuta moto, juzi walikuta nyundo, juzi ile walikuta upanga, leo watamkuta yuko vipande, kagawanyika mara nne. Naomba ikawe hivyo hivyo. Watakapokuja wanashindwa kuelewa ni hemu wapi, nipige wapi, hawajui. Lakini huwezi ukasema tu sifi leo wala kesho, utakwenda. Msingi wa kusema sifi leo wala kesho umesimamia wapi hayo maneno? Hebu sema sitakufa leo wala kesho, mpaka wakati wa Bwana, mpaka wakati wa Bwana utakapofika.
Sitakufa leo wala kesho, mpaka wakati wa Bwana, mpaka wakati wa Bwana apofika.
Nakataa mauti yoyote ile kwa njia yoyote ile juu yangu mimi, juu ya uzao wangu, juu ya kazi yangu, juu ya kilimo changu, juu ya huduma yangu, juu ya ile asili yangu, na ikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen.
Nakataa mtu yoyote ile kwa njia yoyote ile juu yangu mimi, juu ya uzao wangu, juu ya kazi yangu, juu ya juu ya asili yangu, naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Naona muda unanitupa mkono. Nisome basi andiko moja. Nisome basi andiko moja kutoka kitabu kile cha Luka sura ya 17 mstari wa 12 mpaka wa 19. Luka 17 12 mpaka 19 imeandikwa. Luka 17, nianze ule wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10. Alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, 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 alirudi Huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka, hiyo sura ya 17, kwamba ilitokea siku moja Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akitembea akiwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Katika kupita kule, alipoingia katika kijiji kimoja, Biblia inasema kijiji kimoja, alikutana na watu 10, sio mtu mmoja, sio wanne, watu 10. Alipokutana nao, wale watu walikuwa na shida, walikuwa na matatizo, walikuwa wagonjwa. Biblia inasema walikuwa ni wenye ukoma, wakasimama mbali. Wenye ukoma wakasimama mbali. Baada ya kusimama mbali, walipaza sauti zao wakisema. Kila sauti unayoisikia ina maana yake. Hawa walipaza sauti zao wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati anawaambia maneno yale, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, ikawa walipokuwa wakienda, Biblia inasema wakatakasika, ugonjwa ukaondoka, ukoma ukaondoka. Mmoja kati ya wale alipogundua shida aliyokuwa nayo imeondoka ndani yake, taabu aliyokuwa nayo imeondoka ndani yake, ugonjwa wa miaka mingi umeisha ndani yake, hakuendelea na safari. Ikamlazimu arudi kwa yule bwana mkubwa aliyewaambia enendeni mkajionyeshe. Ikamlazimu kurudi. Aliporudi akaanguka kifudifudi miguuni pake. Biblia inasema akamshukuru. Lakini huyu aliyemshukuru, Biblia inamzungumzia kwamba ni Msamaria, si mwenyeji wa pale, ni mgeni. Akamshukuru. Inawezekana wenyeji ni wazoefu, bwana mkubwa tunamjua, ameshatamka imekuwa, tuendelee na safari zetu. Lakini huyu Msamaria, huyu mgeni, ikamlazimu arudi kule kwa bwana mkubwa, amwambie, amshukuru. Biblia inasema akaanguka magotini kwake kifudifudi akamshukuru. Nini? Sasa ni mzima, nilikuwa mgonjwa mwenye ukoma. Sasa ni mzima, nilikuwa mwenye kilio na huzuni, sasa nina furaha na kicheko. Sasa ni mzima, nilikuwa mwenye kukataliwa, sasa si wa kukataliwa tena. Nimekuwa mzima, Nilikuwa mwenye mikosi, sasa sina mikosi tena. Ninakushukuru, ninakushukuru. Bwana mkubwa akauliza, je, wako wapi wale kenda? Alikuwa huyu mmoja tu, Samaria, tena ni mgeni, wenyeji wamelala mbele. Akamshukuru Mungu, lakini hakuponywa mmoja, bali wote 10. Wakiwa mbali wakamwita Yesu, uturehemu, Bwana mkubwa. Naye akasema neno moja tu, enendeni mkajionyeshe. Kwa watu gani? Kwa watu gani? Kwa makuhani. Neno lile lilikuwa linatosha. Wakaibeba ile imani, wakiwa njiani wakatakasika. Sasa kuna kitu cha kujifunza. Tusiwe sehemu ya wale 9 sisi tulioko ndani ya nyumba hii hivi leo, bali tukawe sehemu ya kuyaishi maisha ya yule Msamaria, ya yule mtu mmoja ambaye mara tu baada ya kutendewa muujiza wake, mara tu baada ya kupokea kutoka kwa Bwana, alitambua kabisa, napaswa kushukuru kwa hiki nilichotendewa. Sio kwamba kulikuwa hakuna vitu vingine kwenye maisha yake, bila shaka vilikuwepo, lakini akaona katika hiki ambacho Bwana tayari ameshakifanya, inanilazimu, inanipasa kurudi magotini pake na kumshukuru kwa yale aliyonitendea. Watu wa Mungu, tumekuwa tukipoteza baraka sana sisi wenyewe. Tumekuwa tukiziharibu ndoa zetu, familia zetu kwa mikono yetu sisi wenyewe, kwa eneo dogo tu la shukrani kwa Bwana ambaye ni Mungu wako. Jifunze kuanzia hivi leo kuwa na moyo wa shukrani, kumrudishia Mungu kile ambacho amekutendea kwenye maisha yako. Usijaribu hata siku moja ukasema ni nguvu na akili zako. Mshukuru Mungu kwa matoleo yako. Mshukuru Mungu kwa sadaka zako. Utauona mkono wake waziwazi akikutendea, akikupigania, akikushindia hata itwapo leo. Amen, amen.
Amen.
Tuige mfano wa huyu Msamaria. Sisemi kwamba hatumshukuru Mungu, msinikoti hivyo, msinifikirie vibaya, ila ni wajibu wangu kama kiongozi wa imani kuyakumbusha yale yote ambayo Mungu anataka tuyaishi. Tufuate amri zake, tuzishike amri zake, ikiwa mojawapo eneo la shukrani. Tujenge utaratibu huu, tutamuona ambavyo Mungu atafanyika baraka kwenye maisha yetu. Kabisa kabisa, weka historia hiyo ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo analokutendea, utafika unapotakiwa kufika. Ikiwa ni ishara ya kuyaishi matendo ya kusudi lako. Sadaka hii ya shukrani, kwa sadaka hii ya shukrani, Mungu nisaidie, Mungu nipiganie, Mungu nitetee, unipe neema, unipe neema kila unaponibariki, kila unaponitendea mema, kila ninapovuka salama, niwe na moyo wa shukrani kwako. Nahitaji neema yako itakayonisaidia kuwa na moyo wa shukrani kwako. Mungu anapendezwa na mtu mwenye moyo wa shukrani. Mungu anapendezwa na mtu mwenye moyo wa shukrani. Unapouonyesha moyo wako wa shukrani kwa Bwana, Kwa kile kidogo anachokufanya, anachokitenda juu yako, basi hata kwa kile kikubwa atafanya juu yako. Ameni, amen. Inyoshe bahasha yako ama sadaka yako kwa upendo wako kwa Bwana, kwa kile ulichokifanya kwa Bwana. Mungu akafanye makuu zaidi ya hayo makuu ambayo kwayo umeyaishi, umeyaona kwako. Baba Mungu, ninakushukuru. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Mungu umeonekana ukitupigania, Mungu umeonekana ukitushindia, Mungu umeonekana ukituvusha. Mkono wako haukutupungukia. Hata ule mkate wa kila siku umeendelea kuuachilia katikati yetu, iwe asubuhi, iwe mchana, usiku, umeendelea kuonekana, umeendelea kuonekana kwenye maisha yetu. Baba, hatujatumia vidonge, hatujakuwa na mahudhurio kwenye hospitali wala kwenye kliniki, hatujapungukiwa na hewa na kuwekewa gesi. Mungu, ishara ya upendo wako kwetu, na sisi leo ishara, na sisi leo tunaonyesha ishara mbele ya uso wako, tunaonyesha ishara mbele ya uso wako kwa sadaka zetu za shukrani. Nami ninaomba mara hii tu Baba, nasogeza shukrani ya kila mmoja mbele ya uso wako, nasogeza shukrani ya baba huyo na ya mama huyo, nasogeza sadaka ya shukrani ya binti huyo, ya kijana huyo, nasogeza sadaka ya shukrani ya mtoto huyo wa kike na nasogeza sadaka ya mtumishi wako. Nami ninaomba ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, Baba, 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 tunashukuru kwa yote uliotutendea, tunashukuru kwa yote uliotushindia, tunakushukuru ajili ya matendo makuu. Nami ninaomba kuanzia saa hii, kupitia sadaka hii ya shukrani ya kila mmoja, ikapate kibali mbele ya uso wako, mbele ya kiti chako cha enzi. Itakabali kwa uweza wako ule ule, itakabali kwa nguvu yako ile ile, itakabali kwa mamlaka yako ile ile. Ni kwa mamlaka pekee itokayo juu mbinguni. Ninaibariki katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.
Naleta sifa mbele zako Bwana, tunaleta sifa mbele zako, maana wewe ndiwe wastahili. Tunaleta sifa mbele zako Bwana. Bwana, tunaleta sifa mbele zako, maana wewe ndiwe wastahili. Tunaleta sifa mbele zako Bwana. Tunaleta, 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 tunaleta Bwana. Tunaleta, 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 tunaleta Bwana. Tunaleta, tunaleta, oh, tunaleta, tunaleta, tunaleta,